Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie tuyafanyayo, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na hawa waliokuwa ni sababu ya kutukusanya kwa kipindi kama hichi, Mwenyezi Mungu na wao awape mazuri, awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatoe kwenye matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi njema, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, na wale wenye kushiriki katika kuyasambaza madarasa kama haya, kuyaboresha madarasa kama haya, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao na kwa mema yao. Amin, amin. Mada yetu ya leo ni kuzungumzia mambo ambayo yataweza kumsaidia Muislamu kuepuka mabaya. Twaweza kuzungumza, ni mada muhimu sana. Ikiwa leo mwanadamu aweza kujikinga, kujiepusha, kujiweka mbali na kila sababu za kuweza kumsababishia kupata maradhi ya korona, ni muhimu zaidi kujiweka mbali, kujikinga na kujiepusha na kila jambo ambalo kwamba litaweza kumweka mbali na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni maasi. Maasi maana yake hasira za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wasikilizaji, nikikupigia mfano biashara iitwao biashara ina strategy zake ambazo hatuwezi kuzisema ni ngapi, ni nyingi sana. Kuanzia kununua ile bidhaa sehemu inayostahiki kununuliwa, kuweka ofisi ya import au ya export, kuweka stores, kuwa na store ya kuweza kuweka yale mali, kuwa na wafanyikazi na kila mfanyikazi ajue department yake, kuweza kuinsure ile biashara ikitokea jambo lolote. Sijazungumza masala ya Kiislamu, nazungumzia strategies na nidhamu na mipangilio ya kibiashara. Kuweza kusafiri kwenda sehemu ambayo kwamba kunazo zile factory na kampuni, kuweza kununua kwa bei ambayo ni ya chini ili upate kuja kuuza upate faida zaidi. Advertisement, sawa ni za njiani, sawa ni kwenye ma TV, sawa ni kwenye vipindi, sawa ni kwenye aina tofauti tofauti, yote ni strategies za ufanyaji biashara. Kwa hiyo tukiangalia zile nidhamu na mipangilio ya ufanyaji biashara, tutakuta ni vitu vingi sana ambavyo havihisabiki. Lakini lengo na madhumuni ya hivi vitu vote ni kitu kimoja tu: vipi nitapata faida? Basi. Na utaona ule mfanyibiashara uko tayari hata kama ni kubadilisha wafanyikazi wote, hata kama ni kubadilisha sehemu ya kwenda kununua, hata kama ni kubadilisha sehemu ya kuuza, hajali, madamu sifikii yale malengo. Malengo katika biashara ni faida, hakuna malengo mengine. Hivi vitu vyote vyekwavo, kuna meneja wa mauzo, kuna meneja wa kununua, kuna sijui nani, kuna salesman, kuna kistopa sijui. Wote hawa lengo ni waweze kukupa wewe faida tu basi. Basi. Dini nayo ina nishatat, dini nayo ina strategies zake, ina nidhamu zake, ina mipangilio yake ambayo haihisabiki. Kutunga vitabu ni katika mipangilio ya dini. Tunge vitabu vya kuweza kuelimisha watu, Kuweka seminars, mawarsha tofauti tofauti, kutoa istarat, manshurat zile. Utaona saa ingine watu wanatoa vijipisi va karatasi vikagawanywa, kama ni misikitini, kama ni kwenye qal mu'tamarati, katika ile hall ya conference hall, ukatoa vikaratasi vidogo vidogo vilobeba ujumbe wa kueneza dini, wa kutangaza dini, wa kunasihi katika dini, kuhudhuria mahala pa elimu, kuhudhuria kikao cha elimu kama hichi cha Zoom. Zote ni strategies za dini. Kadhalika kutoa darasa, kuelimisha, kutoa khutba, ni nishatati hizi zote ambazo kwamba zina rumuzi ya kuonesha kwamba ni mipangilio ya kidini, lakini malengo ya haya yote, kuna watu wana madrasa, kuna watu wana vyuo, kuna watu wana vipindi wafuata vya dini, kuna watu wana magrupu ya dini, kuna watu wana halaka wahudhuria za kidini, kuna watu wana semina za kidini, kuna watu wana vipindi vya kiredio, wengine kwenye YouTube wafuatilia. Zote hizi zina malengo fulani, nao malengo yake tunaweza kuyafupisha katika neno moja tu, ni kutaka kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo ya biashara kutofautiana ile mipangilio na nidhamu, lengo ni faida. Hizi nidhamu zilizoko tofauti, huyu ana kipindi katika redio, huyu ana kipindi kwenye TV, huyu ana yuko YouTube TV online, huyu yuko kwenye WhatsApp group, huyu ana kipindi uliza ujibiwe, huyu ana kipindi azungumzia kuhusu kadhaa, huyu kipindi, vipindi ambavyo kwamba 24/30 wewe weza kufuatilia mambo ya dini. Lengo lake ni kumfanya mja awe ni tai'an lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maudhui yetu ya leo, mushkili mkubwa ambao kwamba watusumbua sisi Waislamu katika zama kama hizi, si jambo lingine, ni kuenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndo mushkili tuliokuwa nao mkubwa, na maasi, kufanya maasia, watajauzati, na kupita mpaka katika mambo tulioambiwa. Msifanye hivi, msichukue riba, msile riba, msitoe rushwa, msisengenye, msigombane, msigombanishe. Hatujasikia. Ndio matatizo tulionayo. Sasa ikiwa matatizo yetu makubwa, the main problem, wajua mwerevu si yule ambao taa ikifanya shoti yuabadilisha globe, globe ikiungua tena yuabadilisha. La, ni mwerevu ni yule ambaye kwamba atakwenda kwenye main problem. Kwa nini iwe hivi? Mbona saa zote yalepuka? Mbona saa zote yaunguza fyuzi? Kuna kitu gani? What happened? Nini chaendelea? What is going on? Akaweza kujaribu mpaka akajua inaosababisha ni hili. Sasa tatizo kubwa sisi tunalolipata Waislamu ni kumwendea kinyume Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kitu gani ambacho kwamba kitaweza kutusaidia tusimwendee kinyume? Leo tumesikia korona yaambukiza ukisalimiana, gathering, sijui nini sijui nini sijui nini. Sasa itakao kutusaidia tukaambiwa sijui kaeni mbali, lakini watu maalumu tu, wengine hatutokaa, sijui vaeni mask, sanitizer, sijui sijui sijui. Haya yote kwa ajili ya nini? Ili tusaidie tusipaswe na korona. Sasa je, kuna mambo yatatusaidia sisi Waislamu ala wajhi alkhusus na binadamu ala wajhi alumum, tusimwendee Mwenyezi Mungu kinyume, tusimuasi Mwenyezi Mungu? Naam, yako mambo kadhaa wa kadhaa, lakini mimi nimechagua haya mambo 10 tuyazungumzie, ikiwa tutayaweza kuyamaliza kwa leo insha Allahu taala, ni msaada mkubwa sana wa kuweza kutusaidia baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu tuweze kuepuka na haya maasi, tuweze kuepuka na kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tuweze kuepuka na kumkosea Allah jalla jalalu. Kitu cha kwanza Siku zote kitu ambacho kwamba huwezi kukiepuka ikiwa hukijui madhara yake kabisa. Huwezi kumwambia mtu bwana, speed kills, kwenda mbio huua, akakwambia mimi haitoniua, na yeye henda mbio, hajaepuka. Bwana, hapa kuna hatari, hapa kuna crocodile, usiingie ukaoga. Hakuna neno, mimi najua kuogelea. Sasa mwanzo mpaka ajue hatari ya ile sehemu, hatari ya hili jambo, ubaya wa hili jambo. Tutakapokuwa sisi twaelewa hakika, si maana hatujui ni makosa kufanya madhambi, lakini kuamini kwamba kufanya madhambi ni kitu kibaya sana, ni kitu kiovu sana, kitatusaidia. Na ni vipi tutaweza kuelewa? Ni hivi, ni lazima tukubali kwa yakini isokuwa na shaka, kama unavyokubali wewe jina lako ni fulani. Kama mimi hivi sasa nakubali mimi jina langu ni Izudin, na lao wakakusanya watu wa ulimwengu mzima kunaambia mimi wewe si Izudin, sitowakubali wao, nitajikubali mimi mwenyewe kwamba mimi ni Izudin. Hii ndio yakini isiyotetemeshwa. Tuwe na yakini kwamba hakuna kitu Mwenyezi Mungu amekiharamisha, Mwenyezi Mungu amekikataza, Mwenyezi Mungu amekipigia marufuku, ila kitu kama hicho ni kheri kwa mwanadamu kukiacha. Hakuna tulokatazwa sisi kwa sababu tu hatutaki tu. Mwanadamu anaweza kukataza jambo ni kwa manufaa yake, si kwa manufaa yako. Maana utakuta baadhi ya sehemu kumekatazwa jambo, hujui sababu ni nini, hujui kwa nini. Manake kuna mingine yana madhara zaidi hayakukatazwa, lile lilokatazwa lina madhara kuliko hili. Ima kwa kuwa pengine ule alokataza amepewa dogodogo, au yeye a benefit kwa lile ambalo lina madhara zaidi akaliruhusu. Lakini hakuna jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi wanadamu na yeye akawa benefit katika kule kutukataza kwetu, ha? Ila ni kwamba lile alotukataza ni baya kwetu sisi, kheri ni kutolifanya. Taban tukubali mwanadamu pale anapoambiwa usile sukari, kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu wa diabetic. Usile chumvi, kwa nini? Wewe ni mtu wa pressure. Twaona umenikataza kweli, sukari hainifai mimi, na ni kweli naona kila nkila nasikia kisunzi sunzi, nikila pressure naona, nikila vitu vya chumvi nasikia mwili wa tikisika tikisika, napata tabu na nasumbuka. Basi elewa, kama ulivyokatazwa chumvi na daktari, ukakatazwa na sukari na daktari, ukaamini kwamba ni madhara, lazima uamini zaidi, kwa kuwa hakuna alichokikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkataza mwanadamu kukifanya, kukisema, kukitazama, ila ni madhara kwa yule mwanadamu, na ni faida kutofanya kile alokatazwa. Sababu lianna Allaha huwa al-khabir, Mwenyezi Mungu ndiye muelewa, yeye ajua ni kitu gani ambacho kwamba kwetu sisi chatupa amani. Kutokifanya tutasalimika kiakili, tutasalimika kimwili, tutapata peace of mind, na hii ndio kitu muhimu sana. Kwa hiyo anapoharamisha kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tuelewe na tukubali na tuamue kwa yakini kwamba hichi kitu ni kichafu, ni kibaya, kina madhara kitabia, kidunia yetu, kimaisha, kadhalika ki society ni kibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituelezea akatuambia, wayuhillu lahumut tayyibat, hakuna kilohalalishwa ila kizuri. Wayuharrimu alaihimul khabaitha, hakuna kiloharamishwa ila ni kibaya, ni kichafu, ni kibaya, kina madhara.
Hakuna hata kimoja utakachonambia hichi lakini kimehalalishwa, kimeharamishwa na kina manufaa, kimeharamishwa ni kizuri. Hakuna, ni wewe hujauona ubaya wake, na si kwamba hujauona kwamba kwako si kibaya, hujakubali tu. Ima madhara yako yatadhihiri, madhara yake yadhihiri kidogo kidogo, au yameshadhihiri lakini hujayaona. Kwa hiyo Muislamu, kitu cha kwanza kitakao kumsaidia kuacha kusengenya, kuacha kuangalia machafu, kuacha kusema mabaya, kuacha kula haramu, kuacha kuchuma haramu, kuacha kupokonya, kuacha kunyang'anya, kuacha kusema uongo na vingineo vyote, kitu cha kwanza kitakao kumsaidia kuacha vitu kama hivi ni kuelewa kuwa hivi ni madhara kwake yeye, kabla ya kuwa ni madhara kwa yule utakaye kumfanyia. Na ndipo utaona Muislamu, subhanallah, huyu Muislamu anapokwenda akasafiri, kama nyinyi ndugu zetu mlioko magharibi huko ghaibuni, walioko Amerika, walioko Canada, walioko Europe, wakati unapopambana na mtu ambaye kwamba amesilimu na ni msomi na ukamkuta ni mwanachuoni ameijua dini baada ya kusilimu, ukawa wewe mazungumzo ya kuhusu nguruwe na ubaya wake na madhara yake na sijui nini na sijui nini, utamkuta yule mzungu, yule magharibi alosilimu atakwambia, bwana sikiliza, hayo yote si muhimu kwangu, muhimu Mwenyezi Mungu ameruhusu, amekataza, basi mimi kwa ajili Mungu amekataza, khalas, yani tosha, sina haja tena kujua, sina haja tena kuelewa kwa nini, ana madhara gani. Na subhanallah, angalia sisi binadamu, wakati wewe unapokwenda kwa daktari una maradhi ya moyo mathalan, ukienda kwa daktari specialist wa moyo au specialist wa kidney au wa liver au una matatizo ya kichwa, ukienda kwa ule daktari akakupima, na daktari ule wewe pengine umekwenda kwake baada ya kuulizia, baada ya kufuatilia mpaka ukapata sifa zake ukamwamini kisawasawa, ule daktari akakwambia moyo wako una kitu gani, moyo wako una weakness upande fulani, moyo wako umeanza kuingia mafuta, moyo wako tundu zake zaanza kuziba, moyo wako haupitishi damu vizuri. Akakuelezea, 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 baadaye akakwambia tahadhari kula kitu kadhaa, tahadhari vitu vya cholesterol, tahadhari sijui vitu vyenye chumvi nyingi, tahadhari, tahadhari, tahadhari kula usiku sana, kula tu na kulala, tahadhari kulala kwa matumbo. Akakupa maelezo kadhaa wa kadhaa. Huwezi kumwambia kwa nini nifanye hivi, kwa nini isiwe hivi, kwa nini. Moja kwa moja, asante daktari, shukran, nimefurahi. Na ukija nyumbani, jamanini, ikiwa wewe binadamu, wengine ukiingia atakuwa na ukali, hey, sasa hakuna tena sukari sukari, hakuna tena mafuta mafuta. Akiwa binadamu, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa bado napumua, lakini daktari mke wangu ameniambia nipunguze punguze vitu vya mafuta. Mimi naona ikiwa itawezekana sitabu, afadhali mnipikie changu bila mafuta. Ameniambia nipunguze punguze chumvi, ikiwa sitabu mke wangu, naona changu munipikie bila ya chumvi. Hatoi instruction tu moja kwa moja, bali hutoa, huelezea ni maombi. Maelezo hapa yaliyopo, daktari amemkataza, hakwenda kufanya debate na yeye, kwa nini, kwa nini, kwa nini, moja kwa moja amemwamini. Lakini tu yapo sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu amekataza kitu fulani, kwa nini bwana? Kwa nini tusile riba? Kwa nini tusile rushwa? Kwa nini tusifanye biashara kadhaa? Kwa nini sasa tutapataje sisi faida? Sasa tutawezaje kuendelea kimaisha? Subhanallah.
Katazo la daktari hatuliulizi, katazo la serikali hatuliulizi, kwa nini, kwa nini, kwa nini. La Mwenyezi Mungu ndio tunataka tuyue sababu, tuyue. Subhanallah, hii yaonesha upungufu wa imani. Ilikuwa maadamu Mwenyezi Mungu amefaradhia, kwa nini afaradhie? Khalas, Mungu amefaradhia, ayua yeye hikma. Mimi langu mimi ni kufuata, alayya al-inqad, mimi nitafuata alolitaka Mungu. Mwenyezi Mungu amekataza, alayya al-intiha, mimi nitakomeka, sitaki kujua kwa nini akakataza, kwa nini la. Mwenyezi Mungu ameharamisha tusioe mama zetu, tusioe mabinti zetu, tusioe makhti zetu. Kwa nini? Kwani si wanawake? Mungu ameharamisha, khalas. Mwenyezi Mungu amehalalisha uoe first cousin, second cousin, third cousin, fourth cousin, fifth cousin. Kwa nini? Basi Mwenyezi Mungu amehalalisha. Mwenyezi Mungu amehalalisha mke wa ami yako, mke wa mjombako, akimwacha oa, akifa muoe. Kwa nini? Basi Mwenyezi Mungu amekataza usioe mke wa mtoto wako, usioe mke wa babako. Basi khalas. Mwenyezi Mungu amekataza, mujarrad ya kukataza, sitaki kujua kwa nini, kwa nini. Ule ukimwona mtu yeye jambo la sharia ataka kujua in details, kwa nini, kwa nini, kwa nini, mbona isiwe nini, yuko mbali na mafhumu al-ubudiyya lillahi ta'ala, mafhumu ya kumwabudu kiuhakika Mwenyezi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mja anapojua ubaya walile kosa, ubaya walile dhambi, na kwamba khalas Mwenyezi Mungu ameshaharamisha na ameshakataza, siyanatan li, ni kunihifadhi mimi, yuani protect mimi zaidi ya yule daktari anayekukataza wewe kula chumvi na wewe una pressure, anayekukataza wewe kula sukari na wewe una sukari. Mwenyezi Mungu alonikataza yeye lina maslahi kwangu mimi zaidi ya lile lilokatazwa mimi na daktari, bal lanikataza mimi anidanaya waradhaili, kila kitu duni na kila kitu kichafu. Hakuna anayefanya maasi akawa na utukufu, na utakuta watu wa maasi hawapendwi na watu wema, hawapendwi na watu wenye nabaha, wenye murua yao wao kikamilifu. Utakuta wapendao ni watu ambao kwamba hawayaogopi mabaya, hawayaogopi maasia. Haiwezekani mtu yuamuogopa sawa sawa Mwenyezi Mungu awe ni mpenzi na ni fans wa watu waimbaji, awapenda wale waimbaji. Aweza kuwa apenda nyimbo lakini hapendi waimbaji. Sijasema yafaa, lakini hawezi kupenda watu wenye kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu, na yeye uko kwenye istikama katika dini. Ndugu zangu, mwanadamu anapoona bango post limeandikwa no entry, usiingie, hairuhusiwi kupita hapa, kuna vilepuzi, kuna mabomu au kuna short ambayo kwamba voltage yake ni hatari sana, iko juu sana. Hawezi kusema bwana wamezidi hawa sasa, utukosesha hata freedom yetu bwana, bali watanisema alhamdulillah. Angalia, utakuta nchi zilizoendelea barabarani kuna kila aina ya sharia ya sign. Kuna sign ya hapa kuna kona mbaya, hapa kuna sign usiovertake, hapa kuna sign usisimame, hapa kuna sign kuna mlima, hapa kuna sign kuna bridge, hapa kuna sign kuna hayawani wapita, hapa kuna sign kuna wenye magongo, viziwi, vipofu. Kila mahala wamekuwekea sign ili ikusaidie wewe kuweza kuelewa watembea sehemu aina gani.
Huku kwetu weza kwenda wewe hapa paka Amu, hata bamze haina saini, vunda kila kitu. Ajabu, magari huwekewa sharia, mahala ipitapo gari hakuna sharia, barabara hazina sharia. Angalia, kutakuwa na shimo lisababisha ajali, watu wangapi wapoteze roho. Wizara ya barabara hata haijali, na hutoka pesa kila siku za kutengeza barabara. Nani awafuatiliao? Hakuna. Haziulizwi, haziulizwi kabisa. Mtu atajiwekea bumps, hakuna ishara yoyote ya kuonesha hapa kuna bump, hapa kuna nini, hapa kuna nini. Sasa binadamu anapowekewa sign ya kuonesha hapa ni hatari, hapa kuna bumps, hasemi hawa basi paka watuwekee na bango, si ange hata tu hivi, vasema alhamdulillah, kama si hii bango hili, kama si hili bao, kama si hii ni sign, leo ningevunja mimi. Sasa pale unapowekewa bwana, usiingie hii sehemu, kuna vilepuzi, kuna shoti, kuna umeme hapa, nyaya zimekatika na voltage yake iko juu sana, ni hatari, inaweza kukosesha maisha. Usemi ametukosesha uhuru wetu bwana. Ndio bwana, angetuata tu tukapita shauri yetu. Alhamdulillah, shukuru bwana waliotuwekea, wamefanya vizuri shirika la umeme. Lakini wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuambia wala taqrabu zina wala taakulu mala yatama, Mwenyezi Mungu anapokataza la taakulu riba, je, washukuru au wasema Mwenyezi Mungu hataki tufanye biashara, hataki tupate faida, hataki tutajirike, ametubana katika maisha? Subhanallah. Mwanadamu akikuwekea saini ya jambo, kuna majambazi hii barabara, watashukuru. Kuna wezi area kama hini, umewekewa kibao mbwa kali, utashukuru. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ana saini atuwekea. Je, twazifurahia au twalalamika? Uyue Mwenyezi Mungu hakuharamishii kitu ila ni kwa ajili ya kukudhaminia usalama wako wa kiafya, usalama wako wa kiijtimaia society, usalama wako wa kiakili, usalama wako wa kijamii. Na yule mwenye akili siku zote wakati anapokuwa anajiepusha na yale mabaya, huhisi kwamba yeye kama amefanya jambo ambalo la maslahi yake, hakula riba, hakumtukana mtu, hakumpokonya mtu, hakumdhulumu mtu, hakumnyanyasa mtu, hakumsengenya mtu, hakumvundia heshima mtu, huona kama amefanya kitu cha raha, yualala siku kama ile uzuri sana. Kwa hiyo mwanadamu atakapokuwa jua ubaya wa masia, ubovu wa kufanya makosa, hatari ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaelewa kwamba hili baya, hili bovu, hili la haramu, hili la masia limekatazwa, siyanatan, ni kinga, ni kunihifadhi, ni protection kwangu mimi. Kwa hiyo hapo atakuwa amepata msaada mkubwa, damu, support ya kuweza kuepuka lile baya, kwa sababu amejua kwamba kumbe hili ni baya sana kwangu mimi. Na ndio kaona wanazuoni wa ilmu al-aqida watuambia ash-shari'atu maslahatun kulluha, sharia ni maslaha yote, hakuna jambo la katika sharia ambalo halina maslahi kwa mwanadamu. Adlun kulluha, kila jambo la kisharia ni uadilifu, hakuna jambo limepangwa kisharia ndani yake utakuta halina uadilifu. Leo kuna baadhi ya nchi hupigania kukwambia tunataka usawa baina ya mke na mume. Kivipi? Kwamba wanaume na wao pia waingie kwenye period, waingie kwenye hedhi, siku wanaume pia wabebe mimba.
Fi takwini aljismi linsani, kule kuumbwa, Mwenyezi Mungu ameumba mwanamke aumbike namna hii, awe na umbe hili. Ule leo mwanamke tu ule apiganiao, mtu ataka haki, usawa baina ya wanawake na wanaume, Mwenyezi Mungu pale pale ambadilishe, ampe bodi ya kiume, atalalamika. Amwatie zile ziungo hasa za kike, awe na maziwa vile vile kama mwanamke, lakini bodi ya kiume na sauti ya kiume. Sio ataka usawa? Nye kama alikuwa na nye ndefu hapo hapo zirudi ndani kama alikuwa na midomo ya kike hapo hapo ibadilike iwe midomo ya kiume. Tutaona hapo. Sio taka usawa? Jifanywa sawa sasa. Tofauti zitu ziwili tu, kifua na sehemu za siri. Kutaketika tena. Sasa hakuna jambo ambalo kwamba liko katika dini yetu ya Kiislamu halina usawa, halina uadilifu ndani yake. Na pengine naweza kunena kuna tofauti baina uadilifu na baina ya usawa. Uadilifu ni kwamba mwanamke amepewa haki zake za kike kama mwanamke na sharia, na mwanamume amepewa haki zake za kiume kama mwanamume kisharia. Huyu hakudhulumiwa kwa kupewa haki zake za kike, na huyu hakudhulumiwa kwa kupewa haki zake za kiume. Sharia, dini yetu, hikmatun kulluha, kila jambo lake kuna hikma ndani yake. Hakuna jambo ambalo hakuna hikma. Imma imeeleweka hikma ya lile jambo au haikueleweka, Mwenyezi Mungu lakini aielewa. Kwa hiyo ni muhimu Waislamu tuelewe ubovu wa maasiya, itatusaidia sana kuishi kwa hali iliyokuwa mzuri sana, kuweza kuepuka na kuweza kuridhia yale tulokatazwa tuyaone ni mazuri. Ni mazuri katika kukatazwa, sio ni mazuri kuyafanya. Yaani jambo ukiambiwa usilifanye uone uzuri wake nkutolifanya, na jambo ukiambiwa fanya uzuri wake nkulifanya. Kwa hiyo mumin ni yule ambaye kwamba ajua ubaya wa maasiya na athari mbaya ambayo kwamba yapatikana katika kumwasi Mwenyezi Mungu ya kinafsi, ya ki-individual, society, kadhalika katika familia. Sababu ya pili ndio nikasema ikiwa wakati utatutosha insha Allah taala tutazieleza zote, ikiwa hatutoshi tutaweka siku nyingine inshallah, lakini ni mambo very important, muhimu sana. Sababu ya pili ambayo kwamba yaweza kusaidia wewe kuepuka maasi ni kuwa na haya na Mwenyezi Mungu, kumuonea Mola wako haya. Tumuonee Mwenyezi Mungu haya. Kumuonea haya Mwenyezi Mungu ni vipi? Wajua mwanamume kumuonea haya mwanamke ni kumkimbia, ni kutotangamana naye, ni kutokuketi na yeye, ni kutoingiana, kuvurugana na yeye. Mwanamke kumwambia yule mwanamke hana haya ni kwamba huvurugana na wanaume, hutangamana tutu kwa ufu na wanaume. Je, maana kuwa haya na Mwenyezi Mungu ndio hiyo? La, kuwa haya na Mwenyezi Mungu, anna Allaha ma'aka, Mola uko pamoja na mimi saa zote. Yani Allahu nadhiri, Mwenyezi Mungu yanitazama saa zote. Allahu shahidi, Mwenyezi Mungu uko pamoja na mimi saa zote. Allahu muttali'un alayya, saa zote yuani investigate. Na ndio ukaona katika sisi mara nyingi tukienda tukiozeshana husomwa ile aya katika mwanzo wa suratu An-Nisa, ya ayyuhalladhi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ni kama ambiwa ule mwenye kuoa, mujue wewe na mke wako muishi kwamba Mwenyezi Mungu siku zote Akufollow. Sio mwambia sangine mtu mimi nakufollow kwa kila jambo. Ustadh, mimi nafuatilia sana darasa zako ukiwa online, mimi sikosi time yote. Wewe fikiria, walillahi almathalul a'la. Mwambie bwana, nimepata ripoti kwamba kuna ma special branch, kuna ma CID, kuna sijui hawa wa Kiamerika huko waitwaje sijui, wanaitwa wana majina, mna majina yenu huko. Utakuta wale wenye FBI, bwana nimesikia wakufuatilia sana siku hizi. Itakuwa wewe waishi, hata mtu akikupigia simu wamwambia text only, hutaki kupokea, kujua kwamba wafuatiliwa, kwamba wajua uhakika wa kufuatilia kwa any movement, wewe wafuatiliwa. Ukishuka ngazi wa kufuatilia, ukipanda unafuatiliwa. Subhanallah, utakuwa very careful katika mambo yako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha kana alaykum raqiba, Mwenyezi Mungu hufuatilia. Kwa mfano mwingine, walillahi almathalul a'la. Zamani mlikifanya kazi kwenye company, mukiingia mutakapo, mukitoka mutakapo, mukikaa, mukitia story, mukizungumza, mukila, mukinwa, mutakavo. Sasa mumetiliwa CCTV. Mbia jamaa, tungeni sasa, bosi wapelekewa ripoti ya CCTV every day. Fulani alikwenda kakaa na fulani akatia story, fulani alikunwa kitu fulani, fulani alifungua friji time fulani, fulani alimefanya jambo kadhaa, fulani amempatia, fulani amechukua, fulani, in details wapelekewa. Utakuta zile ofisi kubwa kubwa, makampuni makubwa makubwa, mashirika makubwa makubwa, kitengo ambacho kwamba 24/7 hakifai kukosa watu ni kitengo cha CCTV room. Saa zote ule amekaa tu yuwasoma zile, hapa vipi, hapa vipi, hapa vipi, hapa. Miskini akitoka pale amechoka kuangalia kioo. Nini? Kufuatilia movement pale. Jambo lolote likitokea tayari kushapatikana ripoti yake. Basi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tena hakunena amewaekea, inna Allaha, ye mwenyewe subhanallah. Sasa ukishakujua kwamba Allah muttali'un alayya, Mwenyezi Mungu anitazama mimi, anifuatilia, yuko pamoja na mimi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani kwamba yeye yuko pamoja na sisi popote tutakapokuwepo, yuko pamoja na sisi. Fala taj'alu Allaha ahwana an-nadhirin, usimfanye Mwenyezi Mungu ndo kitu kisokuwa na thamani kinachokufuata wewe, kinachokutazama wewe, kinachokufolo wewe, kinachokuchunguza wewe. Kwa nini mtu awe akichunguzwa na FBI, akichunguzwa na CID, akichunguzwa na special branch, atakuwa mundhabit, yuwafanya mambo yatakiwavyo? Kwa nini wewe wachunguzwa na Allah? Huogopi, hutishiki, hubabaiki, huingiwi na uoga. Nani anakufuatilia mambo yako? Allah jalla jalalu. Ama tastahi an tafala wa anta fi mulki llah? Hatuoni haya sisi kufanya masia, kufanya mabaya, kufanya machafu, kufanya maovu, kudhulumu, kusengenya, kunyanyasa, kugombana, kupokonyana, kunyanyasana, kudanganyana, na sisi tuko katika ufalme wake. Hatuoni haya twamkosea yeye na sisi twala riziki yake. Subhanallah. Hatuoni haya kwamba sisi natamatau bikulli alkhasais, twastarehe na kila kitu, twapata testi ya chakula, tukitia perfume twasikia harufu, twaona simu, uweza kununua simu nzuri ukawa utaona wewe, utaangalia bila miwani, au kwa miwani mwendani wako haoni kabisa, utatembea kwa miguu yako, mwingine mpaka kwa magongo au mpaka abebwe. Wewe enda kazini na gari, mwendani wako mwenzako mpaka aende na miguu au agoje basi au miguu, hata pesa ya kupanda matatu hana, atoke huko Likoni kwa miguu, huko Mshomoroni kwa miguu, aje mpaka tauni. Ukaweza kuvitumia hivi vitu ambavyo Mungu amekupa kwa ajili ufanyie taa, kwa ajili umwabudu yeye, kwa ajili ufuate maamrisho yake, wewe ukazitumia kwa kinyume, kwa kumwasi yeye subhanahu wa ta'ala. Ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu la amri hadha fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wadai wampenda na wewe mwendea kinyume. Apendaye hafanyi ila linaomridhisha ule mpenzi wake. Usidai nakupenda mke wangu, wachelewa kuja usiku. Nakupenda mke wangu, humjulii hali, humjulii aishi vipi, ala vipi, alala vipi. Kwa hiyo kaida ya kwanza ni kwamba masia ndani yake, masia yoyote, kusengenya, kugombana, kunyanyasa, kudhulumu, kupokonya, kuzini, kunywa pombe, kuvuta bangi, yoyote ndani yake kuna sababu ya kupata stress, dhiki, shida na maangamivu duniani kabla ya akhira. Hakuna anayemwasi Mwenyezi Mungu asiangamie duniani, hakuna hata mmoja. Pili ni matatizo ya kinafsi, haishi kwa raha. Hakuna aendao kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu akaishi kwa raha. Wewe nitaiya moya tu. Wewe angalia leo ni nani anayemtii Mwenyezi Mungu kisawa sawa akawa yuogopa kutembea mbele za watu? Ni nani anayemuogopa Mwenyezi Mungu akawa yuogopa watu? Hakuna. Lakini wewe angalia wanaomwasi Mwenyezi Mungu kila kukicha, viongozi wa kidunia ambao hawamuogopi Mwenyezi Mungu, kila kukicha bodyguard wingi. Sasa wewe ukiwa wapendwa na watu, mbona ogopa walindwa na watu? Kweli apendwa na watu hulindwa na watu? Angalia Mwenyezi Mungu alimwambiaje Mtume? Wallahu ya'simuka minan nas, Mungu atakuhifadhi na watu kwa sababu watu wakupenda. Hakutaka tena kulindwa wala nini, kwa sababu ajua apendwaye na watu halindwi na watu. Mimi watu wanipenda, ya nini nilindwa na watu? Sitolindwa na kwani wale watu wanilinda mimi kwa sababu simba wasinile, mbwa mwitu wasinile, fisi wasinile, basi na wao kwani hawatoliwa wao? La, wanilinda mimi sidhuriwe na watu. Kwa nini wasikudhuru watu? Wewe si wapendwa? Apendwaye hudhuriwa, apendwaye husapotiwa. Utakuta hakuna anayemwabudu Mwenyezi Mungu itakiwavyo akaogopa watu, na hakuna anaenda kinyume na mipango ya Mwenyezi Mungu akaamini watu. Takuwa uoga tu saa zote. Tuangalie, tusikia wengine mpaka nje ya chumba chake hulala askari wa kumlinda, na wengine hoyo askari alindao ndo apewao dili ya kwenda kummaliza. Nasallallahu salamata wal afia. Ndugu zangu, haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wakati mja atakapokujua kwamba Mwenyezi Mungu yuanifuatilia kwa kila movement. Wakati wewe utakapokuelewa kwamba mume wako yuwakufollow, yuwakufuata, utakuwa na haya kufanya kinyume asolitaka mume wako.
Wakati wewe utakapokujua nafasi yako kwa Mola wako, utajitunga, utajitazama, utajitaamali, usiende ukaipoteza ile position yako position iliyoko kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Haswa ukielewa kwamba wewe bimar'a wa masma, waonekana wasikiwa, hapo ndio itakubidi lazima bwana onekana sisi bwana twasikiwa huko. Angalia leo utakuta watezaji wamekuwa hawazungumzi hivi tena, huweka mikono nini, husomwa mpaka midomo. Kwa nini weke mikono namna hii? Kwa sababu isisomwe yale maneno yao, kama hata kumtukana mwenzake aweke mkono namna hii. Sasa yeye aweka mkono kwa sababu kamera zisimtukue, lakini kuna Mungu hahitaji kamera. Subhanallah. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, istahyu min Allahi haqqal haya, kuweni haya kwa Mwenyezi Mungu, muoneni haya Mwenyezi Mungu jamanini, haki ya kumuonea haya. Masahaba walikidhania kama yale maelezo tuliyoelezea mwanzo kwamba kuonea haya kitu ni kuto kwenda kinyume nacho. Yani mimi ikiwa namuonea haya babangu, ni babangu asinione nimekaa uchi uchi, nimekaa mkao haupendezi, nafanya jambo halimpendezi. Qulna ya Rasulullah inna nastahi walhamdulillah, sisi tuna haya yetu, hatutembei tupu, hatunwi pombe, hatuvuti bangi, hatuli mirungi, hatuli riba, hatuli hongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala laisa dhalika, si hilo mlolifahamu nyinyi. Haya ni lipi? Walakin alistihyaa min Allahi haqqa, walakin alistihyaa min Allahi haqqa alhaya, kumwonea Mwenyezi Mungu haya kisawasawa. An tahfadha ra'sa wa ma waa, ni kukihifadhi kichwa na kilokusanya. Kichwa kimekusanya macho, uyahifadhi macho yako asiangalie ila kilokuwa ni halali kwako wewe. Usitazame ila kilokuwa ni halali kwako wewe. Usipumbae kukiona ila kilokuwa ni halali kwako wewe. Kichwa kimekusanya masikio, usisikilize ila ambacho kwamba utakifurahia kesho kiyama. Kichwa kimehifadhi ulimi, kichwa kimehifadhi ulimi, usizungumze ila ambalo kwamba utapenda uandikiwe katika kitabu chako. Kichwa kimehifadhi akili, usipoteze akili yako. Usiende ukala vitu ambavyo vitaharibu akili yako, vitaiondosha akili yako. Itumie akili yako katika mazuri, wa ila kesho utakuja kujuta useme lau kunna nasma'u au naaqilu, na kumbe ulikuwa na akili lakini hukuitumia itakiwavyo. An yahfadha rasa wa ma waa wal batna wa ma hawa, ulihifadhi tumbo lako na lilokusanya tumbo, lisiingie haramu, lisitume haramu, lisishibe kwa haramu, lisizimbizwe kwa haramu, lisilalie kitu cha haramu. Tumbo lina maungo, mgongo wako usilalie kwa haramu. Tumbo limekusanya mpaka na tupu mbili, tupu yako usijue ila ya halali, sijue mahali pa haramu. Waltadhkuri lmauta walbila, ukumbuke taja kuna kufa, kuna kumalizika, kuna kuondoka hapa duniani. Je, ukiondoka utatajwa kwa vizuri? Ukiondoka utashukuru kwamba ulifanya litakiwalo, au utasema rabbi rjiuni, e Mola nirudishe tena? Maana kuna wanaosema, kuna ambao hawasemi, tayari washatanguliza kila kitu, wasubiriwa wao tu wafike, wasubiri Wao wenyewe wana raha, watamani kuanzia hivi sasa wako hai wafike kwa Mola wao wastarehe. Waman arada al-akhirata, sikiza, na aitakao kweli akhira, taraka zinata dunia, huwata pambo la dunia. Hakuna pambo lilokuwa duniani, si mali, si watoto, si majumba, si pesa, si mashamba, si hayawani, ila Mwenyezi Mungu atuambia inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, ni pambo la dunia. Utaata hizi pambo la dunia. Kiwa wewe ataka akhira, usipiganie. Leo ni wangapi wamechukua ardhi sio yao? Leo ni wangapi wamechukua nyumba sio yao? Leo ni wangapi wana pesa sizo zao? Leo ni wangapi wana mali sio yao? Leo ni wangapi wana mashamba sio yao? Leo ni wangapi wana magari si haki yao? Waman arada al-akhirata taraka zinata dunya faman faala dhalika, ukimwona mtu haipiganii dunia yeye kwa sababu haitaka akhira, hupigania kujenga akhira, na kuijenga akhira ni kwa halali, sio waibie watu uende Maka, sio waibie watu uende Madina, haitokufaa. Sio waibie watu ujenge misikiti, haitokufaa kabisa, na misikiti yako utaingia motoni. Maana kuna watu wajepea watu milioni 50, milioni 10 akajenga msikiti, akaona asi naona msikiti haukutilii chochote. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu humtakabalia mtu yule ambaye kwamba atafanya jambo kwa takwa. Hii mmefanya kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Faman faala dhalika, atakaye kufanya hilo, faqad istahya min Allahi haqqal haya, huyo amemuonea haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Nguzo ya tatu au sababu ya tatu ya kuwa wewe itakusaidia kuepuka maasiya, yaqinuhu anna ni'ama allati anta fiha tazulu wahidan wahidan bimaasiyati llah. Tusifasiri insha Allah taala, wiki ijayo tutakuelezea, maana siku hizi magharibi kwetu ni mapema, na najua pengine kutakuwa na masala mawili matatu, nikueleze sababu ya tatu ni nini. Mutanivumilia, darasa huwa refu, lakini muhimu ni tupate mawaidha insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.